Move on to the next story. Nyandarua County Women Representative Faith Wairimu Gitau has said that erratic rains and failed crops are to blame for the current food shortage in Nyandarua County that has resulted to many families going for relief food. This is despite the county being one of the top food producers to its favorable climate. The MP has called for concerted efforts by the government to dig up water pans and enhance irrigation to avert a repeat of the same. She spoke at Olorok constituency when she was distributing relief food to needy families from colonial villages.
Hatuna viazi, hatuna carrots, hatuna cabbages. Side zote moja ziko na cabbages, lakini na huku Oljororok, pande za Ndaragwa, Ol Kalou hakuna cabbages at all. Na hata wale wako na cabbages hawana chakula kingine cha kukula na hiyo cabbage. Ndio sasa tukaomba hii chakula, tunawapatia mchele na tunawapatia maharagwe, at least hiyo itawashikilia mpaka tupate harvest mzuri in the coming 3 months.
Tunazidi kumshukuru mama yetu kwa kutukumbuka na chakula wakiwa na mheshimiwa wetu Muchira, na venye pia mimi na wamenipa hiyo nafasi niweze kuwakilisha watu wangu ya Gatimo, niwaambie tia kwamba kuna njaa, na mama yetu umemjulisha tia kwamba Gatimo kuna mahali kwingine ambapo hajaweza kufika, na tunamuomba tu Mungu akamjalia azidi kumkumbuka kama kijiji ya hifadhi kuna Gikenge, kuna Baraka na Kianjata pia.
Viboko wanakula chakula yetu huko. Kwa hivyo tungeuliza serikali pamoja na gavana yuko hapa pamoja na MCA na wa MP Bwana Muchira waende waweke sing'ingi ya stima ndio hivi viboko iwache kupita kukuja kusubua wakulima pande hii pahali wako na chakula.
Juu Nyandarua watu wanapenda sana kulima, isipokuwa ni hiyo tu shida moja inatokea pale ya hippopotamus ziweze kukaa ziwa na sisi watu tuweze kulima.
Now, Nyakach residents in Urudi have joined